Sikiza nikwambie Masaka. Mambo ulionifanyia sikuyapenda kabisa. Wewe ni binti mdogo alafu unakuwa mwanga, unaniwangia wangia usiku. Kama unanitaka si ungesema. Sikizeni wanangu niwaambieni. Huyu ndio binti wenyewe mwanga. Ananipitia engo hii, engo hii, engo hii, ananishikashika.
Usituambie bwana.
Kama unanitaka useme dada.
Kwanza nisikiliza kwanza, usinijazie nzi. Maana naona tu unapayuka payuka. Twende kwenye point. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nielewe we dada, kama unanitaka useme.
Eti mwanga, unajua unanishangaza sana wewe. Yaani kama umetumwa, aliyekutuma mwambie akuoneshe nyumba sahihi ya kwenda, ila sio nyumbani kwangu.
Wanangu dada mwanga sana huyu. Yaani anavyoongea kama sio yeye vile.
Kaa kimya mwanga mkubwa wewe.
Achawi. Hapo mwenyewe shetani shetani sijui.
Sikiza nikwambie wewe binti. Kama unaujua huu, sisi tunaujua huu huku.
Wapi didi huo?
Nitakuonesha. Wewe
Hebu jaribu, hebu jaribu. Hivi kwanza una uhakika gani kama mimi nimekuja kukuangia? Una ushahidi gani? Hivi Kaka, sikuogopi kwa chochote na wala haunitishi na hayo maneno yako.
sijapendezwa na tabia yako. Ndio nimekwambia.
Yaani kama ndio umekuja na wenzako ili niwaogope, mimi hapa siwaogopi.
Ndio nishakwambia.
Tena naomba muondoke.
Hapo unaonekana mwanga mkubwa kabisa wewe. Cheki ulivyokaa.
Naomba muondoke nyumbani kwangu. Wewe vipi wewe? Yaani mnawangiana wenyewe huko mje kuniambia mimi?
Wewe mchawi, mchawi sugu.
Nifanya nini bwana, nenda wewe.
Uda
Mmejazana wanaume kibao, mwanamke mmoja tu ni watu wa jasho.
ungekuja kuanga kwetu uone.
Nendeni bwana nyinyi.
Ungeganda juu ya gari.
Subutu.
Yaani wewe una bahati ungekuja kuniongea mimi ningekupunda punda na mawe wewe.
Kunifanya na wala
Ha, wewe una bahati.
Mimi ningekapiga haka. Yaani ungekuja kuanga kwetu sasa. Sijui nini tungekufanya.
Bora kwenu mimi.
ungenifanya nini bwana, nendeni.
Ha. Sasa kuanzia leo ukirudia tena hiyo tabia yako, haki ya Mungu nitakata hicho kichwa chako.
Mwanangu tuondoke.
Kama mimi wewe vipi?
Alafu shukuru, nakwambia shukuru Mungu tu, ingekopa mimi ningekugaza na mawe.
Naomba muondoke nyumbani kwangu. Wewe
Dunda dunda wewe.
Ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuja kutuona. Mimi na mke wangu tumefurahishwa na ujio wako. Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba siku zote tofali la barafu haliwezi kujenga ukuta.
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba amani ni kitu kizuri sana. Lakini naona kabisa unaenda kuitoosha amani kwenye familia yangu na kizazi changu chote. Najua unielewe, lakini ninachomaanisha ni kwamba achana na Masaka. Yule sio binti ya kawaida kabisa. Yule ni zaidi ya shetani. Ruhigila, wewe ni ndugu yangu. Yule binti sio kwamba ni mchawi wa kawaida, labda utampata venye vya Rugwe au utampata Kakonko au labda ukivuka tu Sebele unaweza ukamkuta. No. Yule ni mchawi wa Nondwa. Kwenye jiwe la Nondwa anamaanisha. Sasa ukitaka kuishi kwa amani, kaa mbali na huyo Masaka. Otherwise mambo yatakuwa magumu na mimi sitakuwa na msaada juu yako.
Umejuaje kama ni mchawi?
Nimejuaje, umejuaje, haikuhusu. Elewa kabisa yule ni binti ambaye ananitishia kwenye hichi kijiji. Na watu wote hapa wanajua kuhusu yeye. Kaa mbali na yeye. Otherwise mambo yatakuwa magumu sana. Na mimi sitakuwa na msaada na wewe kabisa. Na imani umenielewa.
Kitendo tulichokifanya sio sahihi. Kukusanyana na kwenda kule dada kufanya fujo kama vile, akitubadilikia sisi tunaweza tukaonekana tumeenda kumfanyia fujo kwake.
Labda nikwambie kitu ambacho kijui. Mwizi hana tofauti na mchawi. Na ndio maana hakuna mtu anayependezewa na matukio yao. Lakini yule binti ni mwanga.
Lakini mwizi ana ushahidi, labda akakuibia kitu unacho, lakini mchawi huna ushahidi wowote kisheria.
Unajua wewe ni mwepesi sana. Mimi nimeaga kwetu. Kwa hiyo hakuna nisichokijua.
Uko sahihi, pengine uko sahihi, ni kweli kakuangia ukafanyaje, ila mimi nimeongea kisheria. Kitendo cha wewe kukusanyana na vijana wenzako, tumeenda pale tumetia vurugu, akibadilisha ikaonekana sisi tumemwibia au tumempiga.
Hapo hapo Tilion. Kama akitaka kwenda kisheria, yeye ndio itamwajibu. Mjumbe, tunaanza ngazi ya chini. Mwenyekiti, pia na wananchi wa mtaa huu. Nani asiyojua kama yeye ni mchawi? Kwa hiyo hana pa kushtaki, kila mtu anamjua yule binti ni mwanga. Wewe peke yako ndio una hali ya kuonesha kwamba yule binti yuko sawa na sisi.
Shida Uchawi hautambuliki kisheria. Wewe ukiambiwa toa ushahidi sasa, utautoa wapi ushahidi?
Kwa hiyo wewe una support wachawi. Wewe utakuwa unampenda huyu binti. Maana kuna kali fulani nakaona kwako.
Amekuwa hayo.
Huwezi kumtetea mchawi.
Amekuwa hayo sasa. Kwamba kupendana. Mimi nimeongea hivyo kama rafiki yangu na kusaidia na kukumbusha usijisahau ukaingia kwenye matatizo mengine, wewe na mimi namtaka, sio maana yake.
Sikize nikwambie, ungekuwa unanisaidia mimi, usingeniambia upuuzi ulioniambia sasa hivi.
Sio kumpenda, mimi mwenyewe hapa nakuokoa ujue.
Wewe kama unayaweza wewe utajua mwenyewe.
Nakuokoa. Mimi nilichokifanya mimi alo Nadia. Nakuja.
Masaka. Masaka.
Yaani wewe kaka, umefika mpaka nyumbani kwangu. Haya, kimekuleta nini?
Mapenzi, nakupenda sana Masaka. Naomba unielewe.
Hivi wewe mbona king'ang'anizi sana? Si nimeshakwambia sikutaki au nikwambie mara ngapi?
Mungu ameumba mwanamume amtake mwanamke, sio mwanamke kumtaka mwanaume. Eh?
Basi na ndo mwanamke huyo huyo hamtaki huyo mwanaume. Kwa nini unamlazimisha?
Sasa mimi na kasoro gani jamani?
Ha, wewe sio type yangu. Yaani naomba tu uende. Kwanza ni umefanya makosa sana kuja nyumbani kwangu. Naomba uende. Sikutaki, yani kiufupi naomba uende. Kaka naomba uende. Naomba fanya uende. Usinitafutie matatizo sasa hivi. Naomba uende. Na leo ndio mara ya mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Naomba uende. Haya, fanya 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 uende. Kofia lile.
Mchawi ye, mchawi ana huruma, mchawi anaua mwana. Mchawi ye, mchawi ana huruma, mchawi anaua mwana. Mchawi ye, mchawi ana huruma, mchawi anaua mwana.
Mchawi, mchawi ana huruma, mchawi anaua mwana,
Anaua mwana. Mchawi ye, mchawi ana huruma, mchawi anaua mwana.
mchawi ana huruma, mchawi anaua mwana, mchawi.
Sanda ikala bakulu. Wana wa kuzimu, wana wa kisoki, nimefurahi sana kuwaona. Mtoto amekuwa sasa, tunahitaji kufanya kafara. Usiku wa kesho tutakunywa damu yake ya hedhi ya mwisho, na ndipo tutakapomtoa kafara. Kuanzia hapo ndipo nitakapokuwa mmiliki wa anga na kila kitu. Nendeni mkawalike kaskazini, mashariki, wote tuje kushangilia, tuje tusherekee sherehe kubwa na kubwa. Uf, hita hita hita!
Wewe tena. Hivi wewe kaka kumbe usikie. Mwizi! Mwizi!
Hapana.
Wewe nakuitia mwizi leo.
Nisikilize binti.
Mpaka ndani.
Mimi ukiita wananchi wakanipiga kaniua, wewe unapata faida gani?
Na wewe kuingia hapa ndani kwangu bila ruhusa yangu unapata faida gani?
Mimi ninachotaka tukae tuzungumze.
Basi naomba uende. Yaani kabla mambo hayajawa makubwa naomba uende.
Basi.
Nitakugonga na umwiko unajua.
Nakuomba. Sawa. Lakini siku zote hata wasomi wanasema usikijaji kitabu kabla ya kukisoma.
Sitaki mambo ya wasomi kaka, sawa? Twende kwenye point. Nimekupa dakika 5 tu. Zishaanza kutembea. Endelea na kusikiliza.
Masaka, wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini huoni ni faraja kubwa sana kumpata mwanaume anayekusumbukia? Nahangaika kwa ajili yako kwa sababu ya upendo nilionao kwako.
Toka mwanzo nilikwambia hakuna kinachonitesa zaidi ya upendo. Tafadhali naomba nipe nafasi walau na wewe uone namna gani ninavyokupenda. Ukinipa nafasi, kwanza sitoruhusu chozi lako liguse mchanga. Cha pili, nataka nikuoe, sitaki kukuchezea. Uwe mke wangu, kijiji kisherekee sherehe ya upendo wangu mimi na wewe.
Hivi kaka, nikwambie mara ngapi kwamba sihitaji? Eh? Tena unavyonitajia hayo masuala ya ndoa, yani ndio unazidi kabisa kunikuvuruga. Yaani kuna vitu unanikumbusha ambavyo sitaki hata kuvikumbuka. Sihitaji jamani, sihitaji.
Dada, usinihukumu kwa kesi ambayo sio ya kwangu. Kama kuna ambaye alikuumiza, basi sio mimi. Nisikilize tafadhali. Eh? Kwani kitu gani kinachokutesa?
Hapo awali niliwahi kuwa na mwanaume na alinioa, na kabla ya ndoa tulipendana sana na alinivumilia mpaka siku yetu ya ndoa, lakini kilichotokea.
Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami. Nami nakuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Kama hivyo sema ndiyo.
Ndio. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami. Kati yako nami nakuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashallah nitakupa.
Oh, oh, oh. Yeah.
Your boy Extra.
Naiona Afrika yetu sio kama ile ya jana. Afrika yetu inasonga mbele. Naiona Tanzania yetu sio kama ile ya jana. Tanzania yetu inasonga mbele.
Kuna waasisi walopambana ukombozi kupatikana, bara letu tukajitawala, imara walisimama, uhuru kupatikana, bara letu tunasimama.